Za kabla aludhu, haujashika, haujaanza kushika udhu. Udhu itahesabika lini unaanza kushika? Wakati unaanza hizi nguzo sita ndio inaanza udhu, ndio kwenye inaanzia. Lakini kuna suna za kabla hapo. Wakati uko unashika udhu, kuna suna mule katikati na kuna suna za udhu za baada ushamaliza kushika udhu. Kabla hujaanza udhu unasema bismillah. Ya pili mswaki. Na ile kupiga mswaki ina modele yake ya suna tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga mswaki, anazungusha mswaki ndani ya kinywa kama lettre 8. Maana yake mswaki tenda vipi? Inaenda unaanzia hapa mwanzo ya jino, unapeleka kote gauche yulwa, lakini unafikisha mwisho, unashuka kote gauche chini, unarudi unafika hapa katikati ya meno, unapandisha tena yulu, unaenda kote nini? Kote droite, unashuka kote gauche, unakuja tena unamalizia hapa. Maana anapeleka hivi kama wits, ndio kisa alikuwa akibrose meno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile kuosha mikono miwili, hivyo hivyo kusukutua kinywa, ziko nyingi. Wanachuoni wazifikisha suna zinafika karibu zaidi ya 50. Tuangalie ni ngapi unakuwa unaleta. Sawa, unakuwa una practice ngapi? Suna nyingine ni ya kusukutua kinywa na ile kutoa maji, ile maji hukuimeza ukaitoa, nayo ni suna. Kukoromesha maji ni sunna, ile ni suna ya kinywa peke yake. Tunaenda pua, kutia maji puani ni sunna, na kutoa ile maji puani, yani kutia maji, yani kusafisha pua kwa maji, usivute mingi mpaka ikakudhuru, la, unatia tu kidogo kiasi, unasatiri inafika mpua, kisha unatoa. Kuingiza maji hivyo ni sunna na kutoa hivyo hivyo ni sunna. Wakati unaanza kuosha udhu, ndio tulikuwa tunazungumzia hapa, ndio nguzo ya kwanza inaanza, ndio kwenye mahali utaweka nia. Unapoosha uso, kwenye uso hivyo hivyo tunaingia sasa kwenye suna za ndani ya udhu. Tunataka tupate suna za ndani ya udhu. Wakati unaosha uso, lazima ikiwa unaosha na masikio, kilo kiosha uso si ni mara tatu, kilo unaposha uso una nini? Unaosha na masikio, na iwe mara ngapi? Mara tatu. Maana yake kwanza ukiosha uso utaosha masikio, ukipanguza kichwa unapanguza na masikio, na kisha sasa inakuja sasa kuosha masikio sasa yenyewe ni suna. Kuosha masikio yenyewe ni suna. Mara ngapi? Mara tatu. Ukishamaliza hii mara tatu, unaanza sasa kupanguza masikio ya hii manani ma hii kuzungusha masikio. Suna masikio iko kama na manjia hivi, kupitisha kidole ndani unazungusha hivi, na hii kidole kubwa ndio unazungusha nayo nyuma masikio. Sasa unazungusha nyuma masikio, hiyo nayo ni suna nyingine. Ukishamaliza hivyo mara tatu, unachukua vidole hivi vidogo vidogo viwili, unachukua maji ya mpya unaviingiza ndani ya masikio hivi, si kuingiza ndani sana hivyo, unatia tu hivi ndani mara tatu, nayo ni suna nyingine. Ukishamaliza hivyo, unachukua maji ya mpya tena unafanya sasa hivi mara tatu. Endelea suna za ndani ya udhu, kupanguza kichwa kizima. Kwetu sisi tusema Imamu Shafi, kupanguza kichwa kizima ni sunna, lakini obligatoire hata kidogo. Unapopanguza kichwa kizima inakuwa unapata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo katika suna za udhu, kuzidisha mikononi, unapoosha mikono na unapoosha uso unazidisha kidogo ndani ya nywele na ndevu unaziosha, hizo nazo ni suna. Unapozidisha kuosha mkono, mkono unapandisha kuosha. Wakati unaosha mkono unahakikisha maji inafika hapa. Hii kufikisha maji, kupandisha maji, kuosha mpaka hapa na inaitwa tahjili. Na hivyo hivyo wakati unaosha mguu unapandisha, unaosha mguu unapandisha kuosha mguu mpaka katika swatu, unaosha nusu ya mguu kabisa, unaosha, inakuwa ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika suna hivyo hivyo ya ndani ya udhu ni mikono. Wakati unaosha unapitisha mikono hivi, vidole ya mikono na ya miguu, inakuwa ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni katika suna za ndani ya udhu. Na suna za baada ya udhu, naam, katika suna za baada ya udhu dua, kuna dua ya kuomba baada ya kushika udhu, baada ya kutawadha, ushamaliza udhu kamili. Allahumma ja'alna minat tawabina waj'alna minal mutatahhirina waj'alna min ibadika salihina wa ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Katika wanachuoni Imam Ghazali akaongeza nyingine, unasoma nini? Unasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, suratul Al-Qadri. Hii ni dua ya kusoma baada ya kushika udhu. Suna nyingine unasoma hii dua, wakati unasoma hii dua ukiwa mwenye kuelekea nini? Al-Kibla. Pindi unaposoma hii dua unahakikisha mikono unainua mikono juu, nayo ni suna nyingine. Unasoma hii dua na mikono iko juu, unainua mikono juu. Hata ilikuja baadhi ya hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua mikono iko juu mpaka yaonesha bayadha, inaonesha makwapa yake inaonekana kwa kuomba dua. Kuja kutoka kwenye ulitawadhia kuja mahali ya swala, unakuja bisakina walwaqar, unakuja na utaratibu. Ile kuja tu mwendo wa kawaida na utulivu, nayo ni suna hivyo hivyo. Hata kama swala ilishaanza, usikuje na kimbia, usikuje na kimbilia swala. Mtume katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukataza tuje tukikimbilia swala. Oh, raka itanipita. Na suna hasio kukimbilia swala. Ile yenye utapata imamu yuko kwenye imamu utampata, ile ilisha kupita utakuja kulipa. Kuja zako mwendo wa kawaida. Hizi ni katika suna, baadhi za suna. Tulisema suna ni nyingi za udhu, ni nyingi sana, hatuwezi weza tukazungumza. Yemo Otero ya kitabu hakuzizungumzia, lakini tunazizungumzia. Tukimaliza dakika moja, dakika mbili, hivyo hivyo hakuzungumzia makruhat, hakuzungumzia makuruhu za udhu. Kuna makuruhu za udhu. Mfano, unatumia udhu ya israfu, yani unatumia maji. Sisi tunasema suna ni mara tatu mara tatu, kila kiungo ni mara tatu mara tatu. Wakati Mtume anasema suna ni mara tatu, wewe unazidisha mara nne, inakuwa ni makuruhu. Nikakuwa wewe unataka kufanya israfu. Israfu maana yake nini? Kugaspie. Ukataka kugaspie yaweza kukupeleka kwa haramu. Itakuja makuruhu ikiwa ni maji ni ya kwako mwenyewe. Maji ni ya kwako, si ni maji yangu mimi ndio niko nilipia faktire. Unatawadha maji mengi, ni makuruhu. Yeah, unatawadha yani unazidisha zaidi ya tatu, mara nne, mara tano, huku tunaosha mkono mara nne, mara nne, mara tano, ni makuruhu. Maji ni ya kwako. Lakini ikakuwa ni maji ya msikiti. Ikiwa maji ni ya msikitini inakuwa ni haramu. Kila kitu ya msikitini uitumie kwenye limiti ya msikiti. Ukazidisha inakuwa ni haramu. Si hatuzungumzie tena makuruhu, hatuzungumzie tena sunna. Inageuka kuwa haramu. Hata misahafu, kuna hii misahafu ndani ya msikiti inaandikwa wakfu. Yaani hii msahafu ni ya msikiti fulani. Hairuhusiwe mimi kuitoa nikaipeleka kwangu kwenda kusomea nyumbani. Hairuhusiwi. Hata kwa kuazima. Lakini baadhi ya manyumba zetu utaingia bana, mlete msahafu nisome, wanakuletea msahafu, unaona inaandikwa pale wakfu masjidi Ibebe. Oh, mbona msikiti ya Ibebe iko nyumbani? Haramu. Lakini ni ya Waislamu na mimi ni Muislamu. Naam, ni ya Waislamu na ni ya Waislamu, lakini wapi? Msikitini. Na maji hivyo hivyo. Inabidi tujichunge sana wakati tunatumia vitu ya msikitini. Na mara nyingi inakuja kutokea, oh, tuprete mavitu, niko na fete kunyumba, nichukue matapia msikitini nipeleke kunyumba. Hairuhusiwi. Sawa. Hairuhusiwi kuchukua vitu ya msikitini kuvitumia kwenye maobjectif personnel.